Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin, amma ba'd. Tunamsifu Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu mtukufu. Watukufu wa Islam, moja katika makosa ambayo binadamu tuepukane nayo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ashijar wal ghadab, ni watu kugombana na kukasirikiana katika mwezi wa Ramadhani. Hili jambo sio jambo lizuri, ndugu zanguni Waislamu. Tizama katika hadithi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, mtume anatuambia asiyamu junna alhadith. Hadithi hiyo inaendelea, ni ndefu, lakini tunapachukua fasi muhimu sana ambapo mtume anasema ya kwamba asiyamu junna. Hili neno, ndugu zanguni Waislamu, Ibn Hajar rahimahullah katika kitabu Fathul Bari amelitafsiri akasema kwamba alisema Alqadhi ya kwamba junna maana yake nini? Ni satratu min al-atham au min an-nar, maana yake ni mtu kujikinga, kuwa mbali kabisa na maovu na mtu kuwa mbali na kuingia katika moto wa Jahannam. Kwa hiyo swaumu, ndugu zangu Waislamu, haipendezi watu kukawa wanagombana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu kukawa na shwana, wanatupiana maneno, huyu anatupa neno na huyu anaongeza neno lingine. Hili jambo halipendezi katika saumu, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Akatufundisha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ikiwa kama hiyo hali imetokea, kaja mtu akakutukana au akataka mgombane, fanya nini? Sema inni saimun, iktafa biqaulik inni saim. Inatosheleza tu kusema kwamba kwa hakika mimi nimefunga. Hii itakufanya wewe kuto kurudisha yale ambayo yule kayafanya na wewe ukarudisha tena. Kwa hiyo inshallah tujitahidi Waislamu kujichunga kabisa na hasira na migogoro na fujo na kugombana katika mwezi wa Ramadhani. Hili matatizo yake ni nini? Linapunguza thawabu, linapunguza ujira, linapunguza malipo makubwa ambayo tungeyapata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah atujalie tuwenye kufunga Ramadhani kwa moyo mzuri na kutegemea malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Ungana nasi kujifunza, kueneza na kukuza Uislamu. Nurul Qalb TV, nuru ya moyo wako.